Wasi na Simba wameendelea kuonesha kwamba wana uwezo mkubwa katika mashindano ya kimataifa. Leo ni bahati tu imewakuta hawa, lakini ilikuwa tuwafunge bao 3 au 4 leo, lakini bahati yao mvua imenyesha na kulikuwa na utelezi, lakini tuna imani kubwa tutapokwenda Morocco tutajipanga vizuri tuhakikishe tunashinda.
Na
Kuna timu za kaskazini kwa tabia yao zilivyo, unaona kabisa kwamba Simba mnayo nafasi?
Nafasi tunayo, isipokuwa nina hofu ya kwamba hawa wenzetu wanaelewana vizuri na CAF, wanaweza katuwekea marefari wanaotoka huko kwa kaskazini, kwa hiyo wakatu frustrate. Na baya zaidi ushangiliaji wao ni mbaya sana kuliko wa kwetu sisi. Kwa hiyo mimi nina imani kwamba angalau leo nataka nithibitishe niseme ule ukweli. Wydad kuwa champion wa Africa, I don't know why. Sielewi kama ndio champion anacheza namna ile, na wasiwasi kabisa.
Huenda ni mbinu za kucheza ugenini kumlaghai Simba ili akienda kule afunguke zaidi.
Champion ni champion shekhe, lakini mpira aliocheza Simba ukimwambia mtu mwambie nani champion, angekwambia Simba ndio champion. Ile samba unayosikiaga Simba ile ndio imerudi sasa, samba yenyewe.
Ila biliani.
Biriani si hatucheze, wanacheza wale wengine, sisi tunacheza samba. Tukitoka samba tunapiga diagonal. Haya, asanteni.
Mwenyekiti, nani unafikiri man of the match kwa leo? Kiambo chague man of the match.
Leo Simba wamecheza wote vizuri. Lakini goalkeeper wangu alikuwa man of the match. Ameelewa katika mpira ya mvua goalkeeper hutakiwi kudaka. Alikuwa na punch muda wote. Kwa hiyo yule kijana Simba tunahitaji kumwangalia na kumtunza vizuri sana. He will be goal number 1 katika Tanzania.
Tumalizie, ulisema kwamba Simba alikuwa na nafasi kubwa ya kushinda magoli hata matatu lakini imeshindikana. Unafikiri ugumu ulikuwa wapi?
Uwanja, lakini otherwise tunayo nafasi nzuri katika mechi ya marudiano. Asanteni.
Mwenyekiti, tuongezee. Sisi tunawafunga wanaojifanya mabingwa. Wanaojifanya mabingwa sisi ndio tunawafunga mwenyekiti.
Sawa sawa.